Tuangazie upande wa habari za michezo za kimataifa. Wazazi wa mchezaji Albert Ebosse waja juu na kudai mtoto wao amefanyiwa njama na kuuawa, kama anavyotuhabarisha mwanamichezo wetu Abdalla Tilata.
Ikiwa imepita miezi 7 tangu alipofariki mchezaji wa kimataifa wa Cameroon aliyekuwa akichezea timu ya JS Kabylie ya Algeria, Albert Ebosse, baba wa mchezaji huyo amesema mtoto wake aliuawa. Ebosse aliyekuwa akicheza katika safu ya ushambulizi wa klabu hiyo alifariki Agosti mwaka jana, ambapo maafisa wa Algeria wakatoa taarifa kuwa kifo cha mchezaji huyo kimesababishwa na kuumia kichwani kabla ya kupelekwa hospitali kupata tiba. Mzee Andre Bogjogo anasema tangu mtoto wake amefariki, sio rais wala mchezaji yoyote wa timu ya JS Kabylie aliyetuma salamu za rambirambi, hali inayoonyesha kuna kitu ndani yake. Amesema uchunguzi wa mwili wa Ebosse uliofanywa katika hospitali nchini Cameroon unaonyesha kifo cha mchezaji huyo kimesababishwa na kipigo kilichosababisha fuvu la kichwa kubonyea na ubongo kutikisika. Desemba 19 mwaka jana, Wizara ya Sheria ya Algeria ilifungua shauri la kufanyika kwa uchunguzi wa kifo cha Ebosse, lakini inashangaza hadi sasa matokeo ya uchunguzi huo bado hayajawekwa wazi. Hivyo mzee Andre anaitaka CAF na FIFA kulazimisha matokeo ya uchunguzi huo yatangazwe kwa umma. Katika msimu wa mwaka 2013-14, Ebosse aliyekuwa tegemeo la familia yake kiuchumi alikuwa mfungaji bora katika soka la nchini Algeria, hali iliyofanya baadhi ya timu za soka barani Ulaya kuanza kuiwinda sahihi yake kabla ya kifo kupeperusha ndoto yake ya kucheza soka barani Ulaya.